Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye Twitter tupo @bhusema au @felix_asoha. Kwenye Facebook tupo @felixasoha au una like page yetu ya Biblia Husema Broadcasting. Kwenye YouTube subscribe kwa YouTube channel yetu ya Biblia Husema Broadcasting au Felix Asoha. Ingia kwenye YouTube kisha bonyeza subscribe. Naam, natumai unazidi kuwa salama tunapokabiliana na janga la corona. Muhimu ni kwamba uko mzima na bado unazingatia vigezo na taratibu ambazo zimetolewa na Wizara ya Afya, serikali pamoja na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO katika kuhakikisha kwamba sote na wale ambao unawapenda wako salama. Naitwa Felix Asoha, tunashirikiana na mwenza Douglas Omariba kukuletea kipindi cha Meza ya Busara. Na katika msururu wa vipindi hivi tumekuwa tukiangazia masuala mbalimbali ambayo pakubwa yanazingira hili janga la COVID-19. Na sasa leo hii naanza kwa kulipa kipaumbele suala la wafanyikazi. Nachofahamu na kile ambacho tutaenda kusikia kwenye kipindi cha siku ya leo ni kwamba wafanyikazi wengi wameathirika pakubwa, wengi wamekosa chakula, wengi wanafungiwa nyumba, hali inakuwa si hali. Na ikizingatiwa kwamba siku ya Jumamosi Rais Uhuru Kenyatta aliongeza kwa siku zingine 21 za cessation, kwamba curfew inasalia, yani status quo inabaki kwa ilivyo. Na maanisha kwamba Nairobi kutoka na kuingia hakuruhusiwi. Alafu kufikia saa 1 jioni ukuwe kwa nyumba hadi mida ya saa 11 asubuhi. Shughuli zako zifanye mchana kutwa, lakini zaidi ya yote hakikisha kwamba unanawa mikono, unavalia maski na unaepuka mikutano ambayo haihitajiki ili kuepuka kuenea kwa virusi vya corona. Lakini katika haya yote hali ya mfanyikazi iko katika hali ambayo si nzuri sana. Na ndio maana basi tumezungumza naye Benson Okwaro. Benson Okwaro ni naibu katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU, kutaka kufahamu tu hali ilivyo na waajiri wengi wanafanya vipi kuwaokoa wananchi kuhusiana na hali hii. Bwana Okwaro, asante kwa kupata muda kusema nasi. Swali ambalo nakuuliza tu la kwanza, kama COTU, hali ya wafanyikazi wakati huu wa COVID-19 iko vipi kama kwa upande wenyu ama kule ambako mmesimamia kama COTU?
Tunajua kwamba kuna watu wengi ambao wamekuwa affected, particularly in the hospitality industry. Tuko na shida. Tuko na shida katika transport sector. Nafikiri zingine labda tu ni wale wamekuwa affected, kama tuseme in the Juakali sector, people are affected, although they are not our members, but they are affected. Affected in that so long as the people in the formal sector are not paid, the informal sector is also gets the effect. But in a nutshell, yes, I don't have the figures. It's difficult unless maybe the Bureau of Standards or Federation of Kenya Employers can put the figures together. But I would want to say just on a rough figure that about 30-40% of employees could have been affected. But the effect is not that they are dismissed. Some of them are affected in the sense that some of them have had salary cuts. Some of them are working on shifts. Some of them have been put on unpaid leave. That's the little that I know. And maybe probably through our economic department, we can probably try to see if we can get the figures. But it's very difficult because the figures must come from the employers who will tell us. But I know the general some big effect. Many employees are affected. Many employees are unable to pay rents. Many employees are able to go to the offices to work. And it is just pathetic.
Je, Bwana Okwaro, wakati kama huu mwajiri ako na options zipi?
Options sio nyingi sana kwa mwajiri, because mwajiri pia ni mtu ambao anategemea mfanyikazi. Tuseme kwa mfano kama mtu ambao anafanya kwa KBC akipata mshahara ndio atanunua kitu kwa supermarket. Kwa hivyo kama KBC imefunga, supermarket itabidi naye ifunge. So mwajiri hawana choice. So tunaweza sema kwamba tunaweza kutegemea serikali kukaa chini ni kujaribu kupata ni njia gani ambao wanaweza kusaidia waajiri na pia kusaidia wafanyikazi at the same time. Vile mimi na wewe unajua ni kwamba serikali nyingi za Kiafrika hawanaga ile mipangilio ambao wako naye ya kwamba ikiwa tuko na janga kama hii tuko naye tunaweza kusaidika kwa njia vipi. Kwa hivyo nafikiri ni kitu ambao labda imepatikana kwa mara ya kwanza, na naweza kusema ya kwamba hatukupatikana kama tuko na mipangilio yote ambao mwajiri anaweza kujipanga hivi ya kwamba anaweza kufanya hata miezi 6 na kiwanda iendelee na alipe wafanyikazi hata ikiwa yeye hapana fanya production. Kwa hivyo nafikiri kwa ujumla hatuwezi kulaumu waajiri wale wengine ambao wamesimamisha wafanyikazi, na tumeketi kama COTU na Federation ya Employers na serikali, na tukasema pale kuna njia yoyote ambao watu wanaweza kuketi chini na kuelewana, hivyo tu ndio tunaweza kufanya. Kabla hujapiga, nilikuwa nikiongea na managing director ya KBC, ni njia gani tunaweza kufanya ili tusaidie wafanyikazi. Nao pale kuna vyama vya wafanyikazi, wanakaa chini wanaelewana na waajiri. Kuna sehemu zingine ambao hakuna vyama vya wafanyikazi, so mwajiri ataamua vile anataka, na akiamua basi sasa itabidi Ministry of Labor ndio labda natakiwa kuwasaidia wafanyikazi aina hiyo. Na hawa pia wakija kwetu kama COTU tunawajaribu kuwasaidia, lakini kwa vile ilivyo sasa, ikiwa hii COVID-19 itaendelea, nasikitika ya kwamba itakuwa ngumu sana, because mwajiri hata ukienda kumwambia aendelee kulipa mfanyikazi atalipa kutoka wapi? So ni janga kubwa, na serikali ni lazima watafute njia yoyote ile anaweza iwezekanavyo. Sijui kama wataenda kitanzania vile Tanzania wameenda, I don't know. Nimeona jana wakijaribu kufungua fungua sehemu zingine, sekta zingine za uchumi. Labda that is the only way to go. Wafungue sekta zingine za uchumi, tuwe tunapata tu at least watu wanaweza kuajiriwa hapa na pale, ili economy iendelee kukua. Labda kufikia mwisho wa mwaka, labda vitu itakuwa labda mzuri kidogo, lakini tukiendelea kufanya hivyo, nao unaona mafuriko imetoka, kuna mambo mengi kwa sasa. Yes, ni ngumu, lakini ile muda itakuwa ngumu zaidi ni ile muda ya ile tunaita post corona. Tuseme hata kesho ikitangazwa kwamba corona sasa labda imekwisha, watu warudi kazi, tutakuwa na migogoro mingi, manake kuna waajiri wengine watakataa kurudisha watu kazi, na kuna watu wengine ambao watakuwa malandlords ambao sahihi wamekubali watu waishi kwa nyumba yao kwa ajili wanafikiria jamaa watarudi kazi. Na so tumejaribu kufanya mambo mengi ili sasa tupate vile mwajiri anaweza hata kumpa mtu atafute rent ya miezi 3, hata kama hatapata mshahara ajitafutie njia ya kupata kibarua kidogo na awe na nyumba ambao anaweza kurudia jioni na alale. Sasa saa hii nimeona message nimetumiwa, maji imekatwa, mtu amenipigia kutoka Nyeri, landlord alikuja akatoa mlango yake na akasema hata ukitoa mlango sitoki, nitakaa tu, afadhali nikae, lakini nikae na nyumba mvua isinipige. So kuna mambo mengi, it is a difficult situation. Kwa hivyo nafikiria kwa maoni yangu, ukiniuliza, itabidi serikali wafungue economy, kazi ianze kuendelea. Wengine labda watakufa kufa, wale watakuwa na careless, wakatae kufuata maagizo ambayo serikali ameweka, itabidi waende kwa Mungu yao, lakini nafikiri economy Itabidi tufungue. Hatuwezi kwenda ile njia ya Germany ama Spain ama Italy because wale wana uchumi ambao imekomaa. Hapa kwetu nafikiri hatuna uchumi ambao inakomaa. Ile pesa imepatikana kidogo inakuwa diverted kwa floods, ingine imekuwa diverted kwa locust, ingine kuna majanga mingi katika nchi na tuna political issues also ambao tuko nayo. Jubilee wanapigana wao wenyewe, wako na opposition, kuna njaa, kuna nini. Corona ikisha, mafuriko ikisha, nini, kiangazi pia itaanza, itakuja. It is a hell. Serikali lazima wajipange na lazima wafikirie, they must get. Mwisho, maoni yangu ni ya kwamba corona ikiisha, lazima serikali jaribu waite what I would call a national conference ambao Wakenya wote wa kanisa, wa politicians, trade union leaders, wote watu wa biashara wakae pamoja, wajue ni ipi tutaweza kupanga ili tujaribu kuokoa uchumi yetu. Kwa bodi yangu itabidi to suspend politics, to suspend any other issue ili tuendelee, tuone kwa mwaka 2-3 tunaweza kufika wapi.
Nam ni Benson Okwaro huyo ambaye ni naibu katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU akizungumza nasi. Na tukizungumza kuhusiana na suala la wafanyikazi ni kwamba chuo kikuu cha Egerton kimekuwa cha kwanza hapa nchini kuanza kuwakata wafanyikazi wake mishahara kufuatia makali yanayosababishwa na corona. Katika waraka, Vice Chancellor mkuu wa chuo hicho Professor Rose Mwonya ametaja kuwa kwa sasa chuo hicho hakina mbinu za kupata pesa kugharamia mishahara yao na sasa itapunguzwa kwa asilimia 40 kwa muda usiojulikana. Hata hivyo, wafanyikazi wa vyuo vikuu chini ya muungano wa KUSU ukiongozwa na Charles Mukhwaya unakataa hatua hiyo, na ndio maana basi tunazungumza naye Charles Mukhwaya ambaye ni katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu KUSU.
Yes, Felix.
Asante sana Bwana Charles Mukhwaya kwa kusema nasi kwenye kipindi cha Meza ya Busara. Swali ambalo nakuuliza tu ni kwamba je, mbali na chuo kikuu cha Egerton, mmepata barua kutoka kwa vyuo vingine ambavyo vinanuia kuwakata wafanyikazi wake mishahara kutokana na janga hili la COVID-19?
No, kwa sasa hivi ni chuo kikuu cha Egerton pekee, na ni swala ambalo tunalishughulikia, manake ni makosa kukiwa kwamba mfanyikazi anataka, I mean, mtajiri anataka kukata mshahara wa mfanyikazi, ni lazima washikadau waketi chini.
Ndio.
Ikiwa mfanyikazi mwenyewe kwa hiari atamkubalia tajiri kwamba yeye angependelea mshahara wake ukatwe kwa sababu ya hili janga ambalo tuko nalo, hapo hatuna shida. Lakini ikiwa tajiri amekaa kitako peke yake kule pembeni na akaamua hivyo vile vile hawa wa Egerton wamefanya, ni makosa kubwa na ni hatia na ni kinyume ya sheria.
Kwenye barua yenyu kupinga hili mnasema kwamba kuna vile huenda ufisadi umeingia katika baadhi ya vyuo hapa nchini na ndio maana hakuna pesa. Hili unaweza ukalichanganua?
Ni kweli kabisa kwamba vyuo vikuu, baadhi ya vyuo vikuu vinafuja mali ya umma. Yule Mkenya ambaye anakatwa ushuru na pesa zake zinapatikana zinakuja kwenye vyuo vikuu ili vyuo vikuu viendeshwe, kuna baadhi ya vyuo vikuu ambavyo vinafuja pesa hizo. Chuo kikuu cha Egerton tumekizungumzia miaka nenda miaka rudi, ya kwamba pesa za umma zinavujwa, hazitumii vizuri, lakini ni kama serikali yenyewe haitilii maanani. Tunapowaambia angalieni, angazieni hizi vyuo vikuu, chuo kikuu cha Egerton kimekuwa mbele kwa mstari wa kuona kwamba pesa za umma hazilindwi vizuri, na ndio sababu wamejiingiza kwa janga hili la kukosa pesa za kuwalipa wale wafanyikazi ambao wanawafanyia kazi. Itakuwaje wao peke yao kati ya vyuo vikuu 44 vya umma, wao peke yao ndio watakuwa na shida hii wakati kama huu? Lazima iwe ni kwamba wao hawajui jinsi ya kutumia pesa ambazo wanapata kutoka kwa serikali kuu. Na ndio sababu tunaambia serikali lazima ifanye juu chini, ichunguze kwa kina ni hali gani chuo kikuu cha Egerton kimejipata kwa mambo kama haya. Na yule ambaye anasimamia hata afadhali ambiwe kwanza akae pembeni kwanza, uchunguzi ufanywe.
Na mnishukuru sana Charles Mukhwaya kwa kusema nasi kipindi cha Meza ya Busara, na nakutakia wakati mwema na zidi kutoa mchango wako kwa taifa wakati huu mgumu.
Asante sana.
Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye Twitter tupo @bhusema au @Felix_Asoha. Kwenye Facebook tupo @FelixAsoha au una like page yetu ya Biblia Husema Broadcasting. Kwenye YouTube subscribe kwa YouTube channel yetu ya Biblia Husema Broadcasting au Felix Asoha. Ingia kwenye YouTube kisha bonyeza subscribe. Naam. Je, akina mama na wasichana wamesahulika katika vita dhidi ya virusi vya corona? Ndilo swali ibuka linaloelekezwa kwa kitengo cha kupambana na magonjwa barani Afrika CDC. Shirika la wanawake la Africa Women's Development Femnet linahoji kuwa katika juhudi za kuendelea kupambana na ugonjwa huo wa corona, athari zake kwa akina mama na wasichana zimekosa kupewa kipaumbele kwa sababu wamekosa kuhusishwa katika kupambana nao. Femnet lasema kwamba mataifa mbalimbali barani pakubwa yameendelea kuripoti kuhusu visa vipya vya COVID-19 na maafa yanayosababishwa nao pasipo kuangazia ni vipi wanawake na wasichana walivyoathirika. Mildred Agesa ni mmoja wa wanawake katika shirika hilo.
Ni lazima watoe kipaumbele kwa maneno yanayohusisha wanawake katika kupigana na janga hili la COVID-19. Na sasa sisi kwetu tunasema kuipatia kipaumbele ni kama kufanya nini? Ni kwamba Africa CDC wanapotoa zile data au wanapotoa zile hesabu za kuonesha janga hili limetuadhiri mpaka wapi, ni muhimu wafanye kitu ambacho kinachoitwa data disaggregated data. Sasa kwa Kiswahili, ndugu yangu, sijui utanibadilishiaje. It is the data disaggregated data, iwe ni data ambayo imevunjwa mara kadhaa kuelewesha kwa undani ni watu gani ambao wameathirika na COVID-19. Sasa data kama hii itaonesha onyesha kwa undani na kusema kwa watu 1,000 ni wanawake 500. Kwa hawa wanawake 500, wanawake 200 wameathirika kwa sababu ni wajawazito. Kwa hawa wajawazito tuko na wanawake 100 ambao ni wanawake ambao wanaishi na disabilities, ambao hawajiwezi, pengine viguru, pengine they are blind, vitu kama hivyo. Sasa data disaggregated data inatoa kwa undani mpangilio au yani exactly inaonyesha kabisa ni vipi watu wameathiriwa na ugonjwa huu. Sasa jambo la pili tena tunachowaomba Africa CDC na Africa Union ni kwamba tunahitaji kuwe na shinikizo kwa mataifa ya Kiafrika kujumuisha needs za wanawake ama kujumuisha malalamishi ya wanawake. Maanake wakati huu watu wameathirika katika hii lockdown, katika curfew, kuna matatizo mengi ambayo wanawake wanapata kwa sasa, na ila maserikali zote za Afrika hazijaanza kuzingatia kuzipa kipaumbele. Kwa mfano, ikiwa mataifa yanakosa kushinikiza kuwa katika hizi lockdown, katika curfew, wanawake wengi wanafungiwa kwenda mahospitali, wanafungiwa kupata huduma zao za kawaida za sexual and reproductive health and rights. Wanawake wengi wako katika risk ya kudhulumiwa katika gender based violence. Sasa itakuwa ni kwamba tunawaadhirisha wanawake zaidi katika hili janga, kwa hivyo wanakuwa wanaathirika mara mbili. Jambo lingine ambalo limetokea pia katika statement yetu ni kwamba tumeshangaa kuona kuwa kuna nchi nyingi za Kiafrika wakati ambapo tunapata watoto wadogo wanaozwa kilazima, kama unavyoelewa the early child marriages zimepanda, zimezidi sana, hasa wakati huu wa lockdown, kwa sababu wanajua kuwa polisi, law enforcement agencies hawashughulikii sana mambo haya, wanaangalilia kuhusu mambo ya majanga ya magonjwa. Kwa hivyo sasa hilo ndio ombi letu la Afrika. Sisi kama kikundi cha Femnet, Femnet ni African Women's Development and Communications Network, ni kwamba tunajumuisha wanachama katika Femnet kutoka nchi 48 Afrika nzima, na sio individuals, ni wanachama wa organizations. Ni kama kusema kuwa katika Femnet tuko na Organizations 700 na karibu 750 katika nchi 48. Kwa hivyo sisi tukizungumza kama Femnet tunazungumza na sauti ya wanawake wa Afrika nzima.
Kwa hivyo hakuna taifa Afrika kwa mfano ambalo limezingatia haya mambo yote ambayo mnasema, hakuna hata lenye limejaribu.
Mataifa yanajaribu, ila hawajatoa suluhisho rasmi. Sisi kama Femnet tuko na campaign saizi inayoitwa #DignifiedResponse. Dignified Response, kwa kitu ambacho tunasema ni kwamba suluhisho rasmi katika response haya katika janga hili lazima izingatie na wanawake wanaathirika kwa njia gani. Itakumbukwa kuwa shirika la afya ulimwenguni, World Health Organization, mwezi uliopita, kama wiki tatu zilizopita, shirika la afya ulimwenguni kupitia kwa Dr. Tedros wamezungumza dunia nzima na wakasema, jamani, tunaomba nchi zote zizingatie kuwa wakati huu wanawake wanaathirika sana katika gender based violence, dhulma za kinyumbani, na ni wanawake ambao wanakufa, wanahangaika sana. So WHO katikati ya janga ya kupigana na janga hili likaomba mashirika nchi zote za ulimwengu zizingatie na zipatie kipaumbele haki ya maswala ya kudhalilishwa na kuhangaika kwa wanawake katika nchi hizi. Kwa hivyo sisi ni kwamba nchi zote zinajaribu, lakini bado tunaona kuwa statistics au namba za wanawake wanaodhulumiwa, wanaohangaika saizi zinazidi kuongezeka. Kwa hivyo kwetu sisi shinikizo letu kwa African Union na katika Africa CDC ni kwamba tunataka nchi zote ziweze kuhalalisha mipangilio halali ya kusema sisi kama nchi ya Kenya kwa mfano, katika mipangilio yetu ya intervention ya response ya janga la COVID-19 tunaipa kipaumbele haki za wanawake na wasichana, hasa wakati huu, kwa sababu tunajua kuwa wanadhulumiwa zaidi. Yeah.
Na mlalama sawa na hizi zinatolewa na mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanalalamika kwamba yamebaguliwa na serikali katika juhudi zinazowekwa kupambana na ugonjwa wa corona. Katika taarifa, mashirika hayo yakiongozwa na mwenyekiti wao Suba Churchill yanadai kwamba serikali imeyabagua ili kukwepa uwajibikaji katika matumizi ya pesa zilizotengewa juhudi za kuangamiza COVID-19. Tumemuuliza Suba Churchill kutoa ufafanuzi zaidi kuhusu malalamishi yao.
Ukiangalia zile vituo ambavyo vimebuniwa kukumbana na corona, tukianza na national ile ya kitaifa, ile ya dharura, hakuna mwakilishi wa mashirika ya kijamii. Ukiangalia ile bodi ambayo ilibuniwa na Uhuru Kenyatta ambayo inasimamia fedha ama rasilimali ambazo zinakusanywa pamoja ili kukumbana na jangwa la corona, pia hakuna mwakilishi wa mashirika ya kijamii. Kwa hivyo tunavyoona ni nia ya serikali ya kuhakikisha kwamba hakuna uwakilishi na kushirikishwa kwa mashirika ya kijamii katika hizo taasisi ambazo zimeundwa.
Churchill, unafikiria mchango wenu una umuhimu gani katika vita hivi?
Ukiangalia katika taarifa yetu tunasema kwamba mwaka uliopita 2018 na 2019 mashirika ya kijamii yalichangia pakubwa sana katika idara ya afya. Na tunasema kwamba kwa jumla mashirika ya kijamii yalichangia zaidi ya bilioni 13. Na baadhi ya mashirika ambayo yalichanga hizo ni pamoja na World Vision, ni pamoja na Amref Health Africa in Kenya, pamoja na Compassion International, pamoja na PATH kama ile tunaita Program for Appropriate Technology in Health, Save the Children, Family Health International. Na ikiwa sisi ni watu wa kuchangia maendeleo ya kiafya, kuchangia katika idara ya elimu, kuchangia katika jangwa kama hizo, basi kwa nini wakati huu ambapo tumekumbwa na janga la kimataifa ambayo inahitaji mchango wa kila mtu, basi kwa nini sisi hatujashirikishwa, ili hali sisi sio watu wa kutarajia kupewa kama vile wanaspoti wanatarajia kupewa pesa, Wanamuziki wanatarajia na tayari wamepewa pesa kiasi fulani. Sisi ni watu wa kunyosha mkono ili tupeane. Na tunaona kwamba hiyo bado serikali haijafikiria kikamilifu, na ndio sababu tunalalamika.
Kwa mtazamo wenu, unafikiria ni kwa nini serikali imepuuza mchango wenyu kama mashirika yasiyo ya kiserikali?
Tumekosa kuhusishwa. Kufikiria kwangu ni kwamba serikali kwanza haina nia ya kuwajibika. Wajua kuna pesa kiasi nyingi sana ambazo zimetengwa na zinaendelea kuchangiwa na marafiki wa Kenya, serikali za kigeni kupitia kwa mabalozi yao, taasisi za Umoja wa Kimataifa zikiwemo World Health Organization na zinginezo, ambazo serikali ina nia ya kutumia kwa njia isiyo wajibika. Kwa hivyo tunafikiria kwamba sababu la kutohusisha mashirika ya kijamii ni kwa sababu hawana nia ya kuwa na uwajibikaji wakati wanatumia pesa hizo. Jambo la pili ambalo ninafikiria, ingawa kwa umbali sana, ni kwamba serikali hii haijakuwa na urafiki mkubwa na mashirika ya kijamii. Unakumbuka zile hasira za Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake kufuatia mashirika ya kijamii kutaka uwajibikaji baada ya vita ama ghasia ambavyo vilikumba nchi hii baada ya uchaguzi wa 2007. Kwa hivyo hizo sababu mbili ndio huenda zimechangia, lakini kwa wakati huu kwa sababu masuala ya ICC kwa nyuma yetu, tunafikiria ama tunadhania kwamba huenda sababu haswa ni kwa sababu hawana nia ya kuwajibika kwa umma kwa jumla kwa matumizi ya pesa hii.
Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye Twitter tupo @bhusema au @felix_asoha. Kwenye Facebook tupo @felixasoha au una like page yetu ya Biblia Husema Broadcasting. Kwenye YouTube subscribe kwa YouTube channel yetu ya Biblia Husema Broadcasting au Felix Asoha. Ingia kwenye YouTube kisha bonyeza subscribe. Ni Suba Churchill huyo akielezea ni sababu gani zinafanya basi wanahisi kutengwa na serikali katika vita dhidi ya COVID-19. Na kwa kauli hizo zake Suba Churchill, niruhusu nihitimishe meza ya busara usiku wa leo. Zangu kongole ni kwako wewe msikilizaji ambaye unazidi kutusikiliza, mwenza Douglas Omariba na wageni wetu siku hii ya leo. Naitwa Felix Asoha. Basi ilivyo desturi, inakuwa ni jambo la busara kukuacha na busara ya meza ya busara, ambapo basi leo hii nakwambia kwamba sio wote unawaona mijini wakiwa na haraka asubuhi na mapema huhisi kwamba basi wanakimbia kazini. Wapo wale ambao wanakimbia msalani kwa sababu matumbo inawakeketa. Usiku wenye baraka.